بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jana tulianza muqaddimat ambao mtu akifahamu zile muqaddimat tulizozitaja jana ndo ataelewa vizuri hizi nawaqid ambazo tutazitaja hapa. Kwa hii risala ya nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu, yani mtu mambo haya akiyafanya yamtoa kwenye Uislamu moja kwa moja. Qala bismillahir rahmanir rahim, ameanza na bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bikitabillah, kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitabu cha Allah kimeanza na bismillahir rahmanir rahim, na pia kuiga sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiandika barua kwa wafalme, akianza barua zake na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo qarrara ulama kwamba almaktub yubda'u bihi au biha bi bismillahir rahmanir rahim, kinachoandikwa huanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Wal mantuq yubda'u bihi bilhamdulillahi rabbil alamin, na kinachotamkwa chaanzwa kwa alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah bilhamdallah. Kwa kinachoandikwa, mtu akiandika risala, sunna huanza kwa bismillahir rahmanir rahim, na akizungumza maneno yake sunna mtu huanza kwa alhamdulillah, yani huanza na himdi. Na baadhi ya ulama wakachanganya kwenye rasail zao ama vitabu vyao baina albasmala au baina bismillahir rahmanir rahim na alhamdulillah, kwa kuwa kinachoandikwa wameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa kuwa chaandikwa, na wakaweka pia alhamdulillahi rabbil alamin kwa sababu kile kinachoandikwa kitasomwa, kwa hiyo kitatamkwa. Kwa hiyo kwa kuwa kitatamkwa wakaweka hamdala, na kwa kuwa kimeandikwa wakaweka bismillah. Sasa wengine wa maulama wakachanganya baina bismillah na alhamdulillah, lakini kinachoandikwa yatosheleza kuandika bismillahir rahmanir rahim kisha ukaanza maneno yako. Kwa hiyo musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa hayo tuliyoyataja, kisha akasema i'lam. I'lam, ikija neno i'lam yafahamika kwamba yale yanayokuja mbele ni makubwa na ni mambo ambayo yajibu taallumuhu, ni mambo ambayo ni wajib kuyasoma, na inayokuja baada ya i'lam siku zote huwa ni mambo al-umur al-azima, ni mambo makubwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo baada ya fa'lam ikaja kalimatu tauhid. Kwa hiyo naye akaanza i'lam kwa sababu yale anayoyazungumza yafungamana na tauhid, na kwa sababu yale yanayokuja baada ya hili neno ni maneno makubwa na mazito. I'lam, tambua, anna nawaqid alislami 10 nawaqid, kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10. Vitenguzi vya Uislamu ni vitenguzi 10. Yani hii laysa ala sabili alhasr, sio kwamba ni vitenguzi 10 peke yake, la, yani hivi ndio vitenguzi vya hatari. Amevitaja hivi 10 lishuhratiha wa khatariha wa kathrati alwuqu'i fiha, kwa sababu hivi ndio hatari zaidi. Hivi vitenguzi ambavyo tutavitaja ndio hatari zaidi na ndio vimeenea zaidi, na watu wingi wateleza kwenye hivi vitenguzi 10 ambavyo tutavitaja. Pamoja na kuwa baadhi ya fuqaha wametaja vitenguzi zaidi ama wakazifikisha wengine 400, nawaqid ziko 400. Na katika fuqaha waliotawassa kwenye mlango huu wa nawaqid ni fuqaha al-ahnaf, wao wametaja vitenguzi mpaka tasghiru ma haqquhu at-ta'dhim, wao wanaona ni naqid min nawaqid al-islam. Tasghir ma haqquhu at-ta'dhim, yani ufanya tasghir kitu ambacho haki yake ni kukitukuza, kama msikiti ama mushaf, ukasema kijimsikiti, yani kwa njia ya tahqir, ama kijimsahafu kwa njia ya tahqir. Ahnaf Waona kwamba hii ni katika nawaqidhu al-Islam, japokuwa si nawaqid, lakini wao waona pia ni katika nawaqidhu al-Islam. Kwa hiyo nawaqidhu al-Islam ni nyingi, lakini hizi 10 amezitaja musannif rahmatullahi ta'ala alayhi likhatariha wa lishuhratiha wa likathrati alwuqu'i fiha, kwa ajili ya haya mambo matatu, kwa sababu ni hatari na ni zimeenea na watu wengi hutumbukia kwenye hizi 10. Qala al-awwal ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Ya kwanza kabisa na kubwa kabisa ni ashirk. Ashirku fi ibadati llahi ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake. Ashirk kama ilivyofasiriwa kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain au fi sahihain, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, ayu dhambi a'zam, ni dhambi gani kubwa zaidi? Qala, akasema an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumfanya pamoja na Allah mwendani, ama kumfanya pamoja na Allah mwenza, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo ukimfanya pamoja na Allah mwendani, ukamsawazisha asiyekuwa Allah pamoja na Allah kwenye mambo ambayo yamhusu Allah, yani taswiyatullahi au taswiyatu ghairi llahi billahi fima lillahi min alkhasa'is au alhaqi, taswiyatu billahi au taswiyatu ghairi llahi, kumsawazisha asiyekuwa Allah billahi pamoja na Allah, fima lillahi, kwenye mambo ambayo ni ya Allah peke yake, min alkhasa'is, katika khasa'is kama asma na arububiyya, au alhaqi, ama katika ibada, alhaqi yani alibada. Kwa ukimsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah kwenye mambo ambayo yamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano ukaitakidi ama mtu akaitakidi kwamba wali ama kiumbe yuwaweza kuumba, kiumbe yuwaweza kutoa watu roho na akahuisha, hii ni kumsawazisha kiumbe na muumba. Kwa hiyo hii ni shirkun akbar mukhrijun min almilla, yamtoa mtu kwenye Uislamu moja kwa moja. Au alhaq, ama pia kumsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haki, na hii ndio aliyoikusudia almusannifu rahimahullahu ta'ala, akasema ashirku fi ibadati llahi, yani fi haqi llahi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake, yani kwenye haki yake, ukamwabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine katika chochote katika ibada, yani ibada ya aina yoyote, na ataashiria musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ibada. Kwa hiyo hii shirk ukimsawazisha Allah, angalia, ukimsawazisha Allah ukampelekea ibada mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku pia wamwabudu Allah. Tukisema shirk ni taswiya ama kufanyisha ushirikina, ni kwamba wafanya ibada, sio kwamba hufanya ibada, wafanya ibada, wasali labda, wafunga labda, watoa zaka, lakini pamoja na hivyo kuna mambo mengine ya ibada ambayo umempelekea na mwingine asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ushirikina, yamtoa mtu kwenye Uislamu, na mtu huyu akifa kwenye hali hii ni khalidun mukhalladun fi nar, ataketi motoni milele, waliyadhu billah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule ambaye atamshirikisha Allah, yani akafa kwenye hali hiyo, basi Allah amemuharamishia pepo. Bimaana mtu ambaye atakufa na dhambi nyingine ambazo si za ushirikina, alikuwa ni muwahid, hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama kama alimshirikisha lakini alitubia, akafa akiwa hana dhambi la ushirikina, basi hata kama ana maasi ya kiasi gani, huyu hata kama Allah atamwadhibu, lakini ipo siku ataingia janna na ipo siku adhabu yake itaisha. Lakini mtu ambaye adhabu yake haiishi milele ni yule ambaye amekufa na dhambi la ushirikina na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husamehe dhambi nyingine ambalo lolote liko chini ya ushirikina kwa yule anayetaka, kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo mtu akifa na dhambi lolote, madhhabi ahli sunnati wal jamaa, mtu akifa na dhambi lolote ambalo si ushirikina, basi huu ni tahta almashia, yuko chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhabah wa in shaa ghafara lah. Allah akitaka atamwadhibu kwa kadri ya madhambi yake, na pia Allah akitaka aweza pia kumsamehe kwa rahma yake subhanahu wa ta'ala. Lakini dhambi ambalo mtu akifanalo Allah halisamehi kabisa ni dhambi la ushirikina. Kwa hiyo ukifahamu hapa utajua hatari na ukubwa wa hili dhambi, dhambi la ushirikina. Kwa hiyo Muislamu chunga sana katika madhambi yote, basi dhambi la ushirikina jitahidi sana usiteleze kwenye hilo jambo, sababu ukifa kwenye hali hiyo habari yako imekwisha, hauna kwamba lakini Allah aweza akamrahamu, hakuna. Yani ndio kwisha habari yako, ni mateso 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 ambayo hayana mwisho. Lau ingekuwa ni mateso tukasema miaka milioni 1, sema lakini itakwisha, haishi, ni miaka ambayo haina idadi, ndio hivyo paka hivyo, yani haina mwisho, haina ghaya, yani paka mwisho wewe ni adhab adhab adhab, waliyadhu billah. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, innahu man yushrik billah, yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah amemuharamishia pepo. Sio kwamba amemuharamishia pepo haingii peponi, lakini takuwa yuko nje yuasikitika tu pale. Haa, wa ma'wahu nar, na makazi yake ni motoni. Na sio kwamba wataweza yani kusaidiwa na mtu ama kunusuriwa na yote. Wama lidhalimina min ansar, na wale madhalim washirikina ndio madhalimu wakubwa, hawana watu wa kuwanusuru. Inna shirka la dhulmun adhim, hakuna dhulma kubwa kama ushirikina. Yani kama mtu ni dhalim, basi hakuna dhalimu mkubwa kuliko washirikina. Walkafiruna humu dhalimun, kufar ndio madhalim. Angalia ahadu salaf asema Allah hapa hakusema wadhalimuna humul kafirun, kwa sababu dhulma inaweza ikawa si dhulma ushirikina, lakini alkafiruna humu dhalimun, na makufar kwa sababu ni washirikina, hawa ndio nani? Madhalimu wa kikweli kweli. Kwa hiyo mtu akifa na dhulma hii ya shirk, basi ni muharramun alayhi aljanna, ameharamishiwa janna, na ma'wahu ni annar, wama lidhalimina min ansar. Kisha almusannif akamalizia mlango huu kusema, ama hii ya kwanza, naqid ya kwanza, akasema wa minhu, na miongoni mwa ushirikina ziko nyingi, lakini akapigia mfano na hili jambo ambalo limekithiri, akasema wa minhu, na miongoni mwa ushirikina adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman yadhbahu liljinni, kama yule anayechinjia majini, au lilqabr, au anayechinjia makaburi. Subhanallah, yani ukichinja taqarruban, na kuchinja ni ibada ikiwa kwa aina mbili, ikiwa min jihati taqarrub au min jihati at-ta'dhim wal-isti'ana, ikiwa kwa njia wachinja ili ujikurubishe kwa yule unayemchinjia. Yani mtu akachinjia kaburi, yule aliyekufa pale ni wali, achinja ili awe karibu naye, ili maombi yake ayachukue ayapeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wao wasema sisi hatuwaombi hawa, yani twaomba wachukue maombi yetu watufikishie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yale yale akina Abu Jahl wakasema haulai shufaauna inda Allah. Wale pia walikuwa wakifanya hivyo hivyo, sio kwamba walikuwa wakiomba wale, wale pia walikuwa wataka wachukue maombi yao wayapeleke kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ile ile shirk. Mtu akachinja mnyama wake kwa ajili ya kaburi ama akachinja kwa ajili ya jini, na haya yapo na hasa kwenye kanda za Waswahili, ukasikia mtu achinja ana shetani, sijui ana ruhani yamsumbua, na lazima achinjiwe ndio atulie. Kwa hiyo wamchinjie yule jini Ili kumuadhimisha na kutaka msaada ili asiwaudhi. Hii ni shirkun akbar, yamtoa mtu kwenye Uislamu. Hii ni shirkun akbar, na haya yamekithiri. Tapata tena baadhi ya manyumba huashiriwa kwa vidole haswa. Nyumba fulani kila mwaka lazima wachinje wenyewe na majini yao, na labda kuketiwe hapo kusoma maneno yasiyoeleweka eleweka ya kishirikina, kisha watu wakachinja. Wallahu almusta'an. Na haya yamejaa sana tu, watu wachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa majini. Ukasikia lazima wazee wachinjiwe. Yani ukisikia wazee, yani ni hao majini wenyewe ita wazee, sijui baba zao ama mbabu zao. Sasa wazee lazima wachinjiwe, watu wachinja kwa ajili ya majini. Mtu mwingine ana shida zake, aende kwa sahir au kahin, mchawi ama mganga, aitishwe kuku ama aitishwe mbuzi nini, achinja kwa ajili ya kujikurubisha na majini, wamsaidie labda kwenye kesi yake iliyoko kotini, eti asishindwe. Ama wamsahilishia ameiba pesa benki ili asijulikane kama mwizi. Ama mfano hayo, mtu akachinjia kuchinjia majini. Na mifano hiyo iko mingi sana, na mujtamaa wetu hahitaji mifano, hahitaji mifano, ni jambo ambalo laeleweka. Kwa hiyo hili jambo la kumchinjia jini ama kuchinjia kaburi kwa njia ya taqarrub ama njia ya ta'dhim na isti'ana, hii ni shirkun akbar mukhrijun min al-millah. Hii ni shirki kubwa yamtoa mtu kwenye moto, kwa sababu shirki yamtoa mtu kwenye Uislamu, kwa sababu shirki tunayoizungumzia hapa ni shirkun akbar. Ama shirkun asghar, shirki ndogo, haitoi mtu kwenye Uislamu, ni kabir au ni kabira min alkabair, ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo shirkun akbar hii yamtoa mtu kwenye Uislamu, na mtu akifa na shirki hii ni khalidun mukhalladun fi nar. Kwa hiyo naqidh ya kwanza na kitenguzi cha kwanza ambacho chafaa tujihadhari sana ni ushirikina. Chunga sana na ushirikina. Yani ikiwa nyumbani kuna mambo hayo, kubali kupigana vita, kubali kuitwa mbaya, kubali kutolewa ndani ya nyumba ikiwa itabidi hivyo, lakini usiwaache watu wako kuingia kwenye ushirikina. Waache wakuone hapa mbaya hapa duniani, lakini kesho mbele ya Allah watajua uzuri wako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, msiwaache. Ukiona matalasimu yamebandikwa mlangoni, wanasihi wayatoe, kama hawataki katilia mbali. Pambana, usiache watu wa nyumbani kwako kufanya ushirikina. Ukiona vijidudedude vimeangikwa mlangoni, vihirizihirizi visivyoeleweka, eti vakinga madhara, hivi nani anayekinga madhara zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Katilia mbali, na biidhnillah haviwezi vikakudhuru. Kuna vifudu vifudu, kama una uwezo ni nyumbani kwako ama ni nyumbani una uwezo wa kuvivunja, usiviache, usiache ushirikina kuendelea kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kila mtu afajitahidi kuokoa watu wa kwao na dhambi la ushirikina. Yani kila siku utaona watu wapigania na kupiga vita na kuzungumza kwa ukali madhambi mengine ambayo ni duna shirk. Huenda ndani ya nyumba kuna ushirikina, hili ni aula na kubwa zaidi la kuondoshwa, kwa sababu kule ndio kupendana. Kwa sababu mtu lau atakufa na dhambi lingine ambalo si la ushirikina, yuko tahta almashia, hata kama Allah atamwadhibu iko siku ataingia janna. Lakini akifa na ushirikina, ikiwa ni mzazi wako utaridhia mzazi wako afe na ushirikina? Ikiwa ni mwanao, ikiwa ni mjombako, ikiwa ni shangazi yako, ikiwa ni mmoja katika familia yako, kwa nini useme wampenda na ili hali wamuacha yuadidimia kwenye ushirikina, na ili hali wajua hili ni dhambi kubwa ambalo lau atakufa nalo basi ni khalid mukhallad fi nar. Kwa hiyo dhambi kubwa na naqid kubwa, na ya kwanza ambayo haina khilaf baina ulama kwamba hii ndio naqid kubwa zaidi ni ushirikina, mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake ama kwenye jambo ambalo la muhusu yeye subhanahu wa ta'ala. Tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Hii naqid ya kwanza itatosha kwa leo. Kesho tutakuja ama wiki ijayo tutakuja kuendelea na waqid zilizobaki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.